Okay, Bwana asifiwe. Kwa leo tunasoma nini?
Dhambi.
Tunasoma dhambi. Sehemu ya mada ya leo na kesho ni huduma ya urejesho, lakini leo tunaanza na dhambi. Dhambi ni nini? Tuelewe dhambi. Alafu tuelewe jinsi ya kuishi maisha ya ushindi juu ya dhambi. Halafu mwisho tunawezaje kusaidia ndugu zetu wengine waishi maisha ya ushindi juu ya dhambi. Amen. Amen. Kwa hiyo kwanza swali langu, tumesoma hivi. Yesu ameshinda dhambi yetu yote, si ndio? Amebeba msalabani, amefanywa kuwa dhambi ili sisi tuwe haki ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo yeye kama ameshashinda mwili wa dhambi, kama dhambi imeshahukumiwa pale msalabani, kwa nini sisi Wakristo bado tunaendelea kuhangaika na dhambi? Kama sisi tumepewa uhuru, tumewekwa huru kutoka dhambi, kama sisi tumeokoka, kwa nini bado Wakristo kama sisi sote tunahangaika na dhambi? Na leo tunataka tuangalie jambo hili, tuelewe kwa ndani zaidi. Na kwanza tunahitaji kuelewa kwamba dhambi hasa ni nini. Okay, kwa nitawauliza kwanza, dhambi ni nini?
Dhambi ni kitendo cha matendo ambayo yanamuasi Mungu.
Dhambi ni nini?
Dhambi ni kuwaza, kufikiri kile kilicho kinyume na Mungu au kutenda kilicho kinyume na Mungu.
Dhambi?
Dhambi ni kuvunja zile amri za Mungu.
Kuvunja amri za Mungu. Okay, Bwana asifiwe. Kwa leo tutaenda kuangalia kwenye dhambi ni nini. Na tutaenda kwenye mstari ambao labda hujawahi kusoma. Imefichwa kidogo kwenye manabii pale Agano la Kale, lakini kuna hazina fulani pale. Tufungue Biblia yetu kwenye Yeremia 2 na tutaangalia mstari wa 13. Andika Yeremia 2:13. Sasa kwenye Yeremia, sasa kipindi cha Yeremia, yeye alikuwa nabii kwa ajili ya taifa ya Israeli, Waisraeli. Na kipindi kile walikuwa na matatizo mengi sana, sawa? Dhambi nyingi sana. Walikuwa wamemwacha Mungu, wanaabudu sanamu, wanazini, wanaua, hawatendi haki, hata wale majaji, wajaji hawahukumu vizuri, wanapokea pesa kwa ajili ya kubadilisha hukumu. Kuna kuiba, kuna dhambi nyingi sana wanaofanya. Na Yeremia anaeleza kupitia Yeremia, Mungu anawaonyesha taifa lake kama wamekosa wapi. Sawa? Lakini kwenye hiyo mstari anasema kitu cha ajabu kidogo. Biblia inasema Yeremia 2:13, watu wangu wametenda dhambi mbili au uovu mbili. Amen. Kwa hiyo Yeremia inaeleza dhambi nyingi sana, zaidi ya 30 ambao wamefanya hivi, wanafanya hivi, wamefanya hivi. Lakini hapa kwa nini anasema nyinyi mmefanya dhambi mbili? Kwa nini anataja dhambi mbili tu? Ni kwa sababu chanzo ya dhambi yote kwa msingi ni mambo haya mawili tu. Mzizi wa dhambi yote ni mambo haya mawili ambayo ataeleza hapa. Sawa? Kwa hapa anatufunulia msingi wa dhambi, chanzo ya dhambi na kwa nini tunatenda dhambi. Watu wangu wametenda dhambi mbili. Kwanza, wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji yaliyo hai. Dhambi ya pili, nao wamejichimbia visima vyao wenyewe, visima vilivyobomoka visivyoweza kuhifadhi maji. Kwa dhambi ya kwanza ni nini? Kumwacha Mungu aliye chemi chemi ya maji yaliyo hai. Ya pili,
Kujifanyia visima wenyewe.
kujichimbia visima vyao wenyewe, visima vilivyobomoka visivyoweza kuhifadhi maji. Sawa? Kwa hiyo anaeleza dhambi nyingi sana, tatizo nyingi sana. Halafu Mungu anasema kwa msingi kweli ni dhambi mbili tu, uovu mbili tu, tatizo mbili tu ambao inasababisha matatizo haya yote. Kwanza, umeniacha mimi chemichemi ya maji ya uzima. Ya pili, umeenda sehemu nyingine kutafuta maji, umeanza kuchimba visima vingine. Amen. Kwa hiyo sasa, je, Mungu anaongea kuhusu visima katika mwili, kwamba kuna sehemu fulani ambao Mungu ni chemichemi na tunahitaji kwenda pale na kunywa, na kwamba kwenye eneo lako ni dhambi kama unachimba kisima. Na hapa pia tumefanya dhambi wakati tumechimba kisima. Anaeleza kuhusu mambo haya ya mwili? Hapana. Okay? Hapa anatoa picha, ishara, anaongea kiroho. Anaongea kuhusu kiu ya nafsi yetu. Anaongea kuhusu chemi chemi ya Roho Mtakatifu kwa neno la kiishara. Amen. Kwa hiyo maana yake hii ni nini? Kwa msingi dhambi yote inasababishwa na kiu. Sawa? Kwa hiyo rudia maneno haya. Watu wanatenda dhambi. Sema hivi, watu wanatenda dhambi kwa sababu wana kiu. Sema hivi, mimi ninatenda dhambi kwa sababu nina kiu. Sawa? Kwa hapa inatoa picha. Mungu ni kama chemi chemi ya maji ya uzima yaliyo hai. Yeye anaridhisha nafsi yetu. Yeye ni chanzo ya mambo yote mema. Yeye ni chanzo ya upendo, chanzo ya furaha, chanzo ya amani, chanzo ya nguvu, chanzo ya uzima. Bila maji unaweza kuishi? Utakufa haraka sana. Ndani ya labda siku mbili, siku tatu utakufa. Huwezi kuishi bila maji. Na hapa Mungu anasema mimi ni ile chemi chemi ya uhai. Kama unakaa ndani yangu, nafsi yako itaridhishwa. Utapata kinywaji. Kwa dhambi ya kwanza na msingi ya dhambi yote ni kutoshiba na maji ya Mungu, kutokunywa maji yake ambayo yeye anatupa. Halafu hii itasababisha nini? Kama kuna chemi chemi pale na wewe unakataa kunywa, baada ya muda utaanza kuhisi nini? Kiu. Na labda unaweza kwa siku moja kuenda na kiu, lakini siku ya pili unasema lazima sasa nifanye kitu kingine. Unaanza kuenda na kutafuta maji. Maji iko wapi? Maji iko wapi? Alafu unaanza baada ya siku ya pili unaanza kuhisi nahitaji maji sana. Unaanza kuchimba, unaanza kuchimba, unaanza kutafuta sehemu zote. Na labda unapata maji kidogo, lakini visima vyote vingine ambavyo sisi tunajenga hayawezi kuhifadhi maji. Maana yake nini? Hayawezi kuridhisha kiu yetu. Labda unapata maji kidogo kwa muda fupi, lakini inaisha. Alafu unahitaji kwenda sehemu nyingine kuchimba kisima kingine kutafuta maji. Amen. Sisi tunafanya dhambi, tunaanguka katika dhambi kwa sababu tunaendeshwa na hiyo kiu. Kiu itatupeleka katika dhambi. Kwa hiyo dhambi ni nini? Sikiliza, Mungu anaeleza hapa dhambi ni nini. Yeye ni chanzo ya yote ambayo ni mema. Ni baba yetu. Anataka kama watoto wake nafsi yetu yaridhishwe. Anataka kutujaza na uwepo wake, neema yake, furaha yake, amani yake, upendo wake. Amen. Nguvu yake. Dhambi kwa msingi ni hii. Dhambi ni jambo lolote ambayo inatupeleka mbali na uridhisho katika Mungu. Dhambi ni jambo lolote Ambayo inatusababishi sisi tusiridhishwa katika Mungu. Sawa? Alafu ile dhambi ya pili ni matokeo tu ya kiu. Kama una kiu, lazima unywe, lazima unywe. Utaanza kutafuta sehemu nyingine. Dhambi ni jambo lolote ambayo inatusababisha sisi tusiridhishwe katika Mungu, tusinywe maji yake, chemichemi yake. Sawa? Nitawapa mfano kidogo, sawa? Nilisema tunatenda dhambi kwa sababu ya kiu. Bwana sifiwe. Tufikirie labda dhambi ya kuiba. Tunajua kuiba ni dhambi, si ndio? Kwa nini watu wanaiba? Kwa sababu wanakosa kitu. Mtu ambao haji kwa Mungu kwa imani na kumtegemea yeye kwa chakula chake, mahitaji yake, si ndio? Mungu ni chemichemi ya mambo yote. Ameahidi kama tunatafuta ufalme wake tutakuwa na chakula, mavazi na kinywaji na mambo yote ambayo tunahitaji, si ndio? Yeye ni chanzo ya mahitaji yetu yote. Kwa hiyo huyu mtu ambaye anaiba, dhambi yake ya kwanza ni nini? Kutomtegemea Mungu na kutokuja kwa chemichemi ya Mungu na kupokea kutoka kwake, si ndio? Anaacha kumtegemea Mungu kwa mahitaji yake. Anaacha kuja katika chemichemi cha Mungu. Anaacha kumsikiliza Yesu, okay, ninahitaji nifanye nini? Wewe nisaidie na kuamini wewe. Ndio sasa naona ni kama nakosa kitu kwenye maisha yangu, lakini wewe una mpango. Wewe hujawahi kuacha watoto wako bila chakula, bila mawazi, bila mahitaji yao, na kutegemea wewe. Asante. Umefahamu? Huyu mtu dhambi yake ya kwanza, chanzo ya kuiba ni kwa sababu ameacha kutegemea Mungu. Ameacha kukaa katika neema yake, ameacha kupokea kutoka kwake. Na ukimwacha Mungu, unaangalia, nakosa kitu. Unaanza kuhisi ninakosa kitu, nina kiu katika nafsi yako. Halafu hii ukikaa na hiyo kiu, baada ya muda inakuwa kubwa sana. Utaanza kutafakari, naweza kwenda wapi sasa kupata kuridhishwa? Simamini Mungu kwa pesa, naanza kutafuta naweza kupata pesa wapi? Oh, pale kuna mtu, mimi nina nguvu kuliko yeye, naweza kuiba pesa yake. Naiba. Unafahamu? Kiu, kwa sababu wameacha chemichemi ya Mungu, imesababisha kiu, ukosefu. Alafu hii imemwendesha mtu kwenda kuiba. Bwana asifiwe. Au dhambi nyingine, uzinzi. Sawa? Kuzini ni dhambi, si ndio? Tuseme kuna binti mwanamke hajaoa. Yeye baba yake mama yake hawajampenda. Baba yake alikuwa mkali naye, hajampa upendo. Na yeye huyo mwanamke hamjui Yesu. Hajui upendo wa Mungu. Anakosa upendo, si ndio? Kuna ukosefu. Hajui chemchemi ya Mungu, au ameacha chemchemi ya Mungu. Hakai katika upendo wa Mungu. Nafsi yake hairidhishwi katika upendo wa Mungu. Amen. Kwa hiyo yuko hapa, anahisi anakosa upendo. Baba yangu hanipendi, sihisi upendo, sihisi thamani yangu, sijui thamani yangu. Halafu mtu anayeonekana nzuri, ana shati nzuri, ana nywele nzuri, labda ana pesa kidogo pia, anakuja, anaanza kumwambia, unapendeza sana, oh, nakupenda sana, oh, wewe mimi nitakupenda kuliko wengine wote. Anaanza kuongea na wewe kwa namna hii. Kwa sababu wewe unakosa upendo, unaanza, oh, nimeacha chemichemi ya Mungu, okay, hapa kuna kisima nitaanza kujenga. Unaanza sasa kumtegemea yule mtu kwa upendo. Na baada ya muda yule kijana anasema, oh, okay, kama unanipenda utakuja utalala na mimi, kama unanipenda mimi nakupenda sana tu. Unaona? Halafu kwa sababu ya hiyo kiu anaingia katika nini? Kuzini. Lakini baada ya muda yule Mtu sasa anasema sasa sihitaji yule mwanamke, anamwacha, anaenda kwa mtu mwingine. Umeona? Uzinzi. Kwa nini sasa aliingia katika uzinzi? Kwa sababu ya kiu katika nafsi yake. Tunaanza kuelewa? Au labda kuna mtu ambaye anapenda sana kupigana na wengine, kubishana, kupiga kelele, kuingia katika mapigo. Sawa? Huyu mtu ana hasira sana. Kwa nini? So kwenye nafsi yake anakosa amani. Hajui kwamba ana amani na Mungu. Anahisi kama Mungu ana hasira naye, anahisi kama Mungu anamhukumu. Na labda baba yake, mama yake, wengine kwenye maisha yake pia wamemhukumu, wamekuwa na hasira naye. Kwa hiyo yeye pia sasa anakosa nini? Anakosa amani. Kwa sababu ya kukosa amani, sasa anaanza kubishana na wengine, kupigana, ana hasira, anaanza kuchimba sehemu nyingine. Amen. Au labda anaumizwa na mtu mwingine na hamtegemei Mungu kwa kufanya haki. Kwa hiyo sasa anaenda katika nguvu yake, anaenda kuchimba, anaanza kufanya haki. Huyu mtu amesema maneno mabaya kuhusu mimi, kwa hiyo nitaenda nitampiga. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu hamtegemei Mungu, kwa sababu ameacha chemichemi ya amani ya Mungu, ameacha chemichemi ya haki ya Mungu, ameacha kumtegemea Mungu. Bwana asifiwe. Na ukianza kutafakari, na unaweza hata sasa hivi kwa kidogo ufikirie maisha yako ya nyuma, dhambi gani ulihangaika naye, tamaa mbaya gani ulikuwa naye. Ukianza kutafakari utaona sababu ya kuwa na ile tamaa mbaya, sababu ya kutenda ile dhambi, kwa msingi ilikuwa kwa sababu ya kiu, ilikuwa kwa sababu wewe hukuridhishwa na uwepo na uzuri na upendo wa Mungu, na hii imesababisha kiu. Alafu ulienda sehemu nyingine kutafuta ile maji. Bwana asifiwe. Tunaelewa? Kidogo utafakari, fumba macho yako, utafakari maisha yako ya kabla. Sawa? Unakumbuka mambo mabaya uliyofanya? Unaona sasa kwamba sababu uliyafanya ni kwamba ulikosa kitu ndani. Na kama ungaliridhishwa na Mungu siku ile, hungalifanya. Labda wengine hawaji kunywa maji ya Mungu, hawaji kumtafuta kusudi lao na furaha yao katika Mungu, kunywa chemichemi yake. Kwa hiyo wanakosa furaha, wanakosa kusudi, hawajui kusudi lao, wanakosa furaha. Kwa hiyo sasa wanaenda katika kutafuta pesa kwa ajili ya kuhisi kwamba okay, wana kusudi, wana thamani. Au labda hawa watu wanaenda katika starehe tu, wanakunywa pombe, wanatazama TV siku mzima. Kwa sababu gani? Wanakosa furaha katika Mungu, wanakosa kujua kusudi lao katika Mungu. Amen. Hawajui thamani yao katika Mungu. Msingi wa dhambi yote, msingi wa dhambi yote ni kiu. Amen. Kwa hiyo dhambi ni jambo lolote ambayo inakupeleka wewe mbali na chemichemi ya Mungu. Dhambi ni jambo lolote ambayo inakupeleka wewe mbali na chemichemi ya Mungu. Sawa? Au Paulo katika Warumi 14 anasema kila kitu isiyotoka kwa imani ni dhambi. Kwa hiyo sasa, kwa nini Mungu anachukia dhambi? Unaanza kuelewa? Sasa kama wewe ni baba na una mtoto, umeandaa mambo yote kwa ajili yake. Sawa? Ana usalama katika nyumba yako, ana chakula cha kutosha, ana kinywaji cha kutosha, ana kusudi, ana urithi, anaweza kuwa na furaha, anaweza kuwa na pumziko. Halafu mtoto wako baada ya kuja kwenye nyumba yako kula, Anaenda nje, anakula chakula cha nguruwe. Sasa utaanza kama baba, utaanza kuhisi, kwa nini anafanya hivi? Mambo yote yapo hapa kwa ajili yake. Nimeandaa maisha nzuri kwa ajili yake. Alafu yeye anaenda sehemu nyingine kufanya kitu kingine. Umefahamu? Mungu kama baba yetu anataka nafsi yetu iridhishwe. Anataka sisi tuwe tumejaa na furaha. Anataka sisi tuwe tumejaa na amani na upendo na uwepo wake na usalama. Anataka sisi tusiwe na hofu. Amen. Kwa hiyo jambo lolote, na yeye pia anajua kwamba yeye ni chanzo na mambo haya yote nzuri. Unafahamu? Hakuna furaha nje ya Mungu. Hakuna furaha nje ya Mungu. Kuna watu wengi wanafikiri ama nahitaji kutafuta furaha na starehe au naweza kumtafuta Mungu. Lakini hawa watu hawaelewi. Hawaelewi kwenye kwamba furaha na starehe yote nzuri ipo katika Mungu. Kutafuta furaha na kumtafuta Mungu ni kitu kimoja. Unafahamu? So ile furaha ambayo unapata duniani ni ya muda mfupi sana tu. Ukilewa na pombe labda utafurahi kwa lisali moja, lakini baada ya muda utaharibu maisha yako mzima. Utakosa furaha kabisa. Sawa? Kuzini labda utafurahi kwa siku chache, lakini baada ya muda utaharibu mahusiano yako, utaharibu nafsi yako, utaanza kukosa furaha kabisa. Amen. Kupata kumshinda mtu mahakamani labda itakupa furaha kwa muda fupi. Ndio, nimemshinda mahakamani. Kweli nilikuwa na haki mimi. Lakini moyo wako umejaa na hukumu na kutopenda. Baada ya muda utakuharibu. Umefahamu? Kutafuta furaha duniani ni kama kuchimba kisima ambao hawezi kuhifadhi maji. Ni kwa muda mfupi sana. Sasa ni baba gani anataka mtoto wake awe na kiu, awe na ukosefu? Hakuna baba nzuri ambaye anataka hivi. Mungu pia ni baba nzuri, anataka sisi turidhishwe, anataka sisi tujae na furaha. Biblia anasema mbele ya uso wake kuna furaha ya milele, na katika mkono wa kushoto kuna raha ambayo haishi. Sawa? Ya milele. Anataka kutupa furaha ambayo inadumu, ambayo haibadiliki kulingana na mazingira. Yeye saa zote ni chemichemi yetu. Asubuhi, mchana, jioni, saa zote tunaweza kuja kwake na kuridhishwa. Hajalishi mazingira yetu ni ikoje. Hajalishi watu wanafanya nini, hajalishi watu wanasema nini kuhusu sisi. Tukikaa katika chemichemi yake, tutaishi maisha ya furaha, tutaishi maisha ambayo imeridhishwa, tutaishi maisha ya upendo. Amen. Na Mungu kwa sababu anapenda watoto wake, anataka wao wajae na furaha wake. Ndio sababu anachukia dhambi. Kwa sababu dhambi ni jambo lolote ambayo inatupeleka nje ya furaha na uwepo na amani yake. Sawa? Anachukia dhambi kwa sababu anatupenda. Anachukia dhambi kwa sababu anataka kukaa karibu na sisi. Anachukia dhambi kwa sababu anataka sisi tuwe na furaha. Bwana asifiwe. Baba yetu ni nzuri sana. Ni mzuri sana. Yesu pia alipokuja, Yohana 15 inasema, nawaambia mambo haya yote ili furaha yangu iwe ndani yenu. Amen. Lengo lake Yesu alikuja ili atupe furaha ya milele. Na pia ili sisi tutimize furaha yake. So baba pia na furaha yake inakamilika wakati mtoto anarudi kwake. Amen. Unaelewa sasa dhambi? Sio kwamba Mungu aliamka siku moja alisema okay, sitaki watoto wangu wawe na furaha. Kwa hiyo nitasema hawawezi kufanya tendo la ngono nje ya ndoa kwa sababu sitaki wawe na furaha nyingi. Au Mungu aliamka alisema sitaki watoto wangu wafurahi. Kwa hiyo nitasema usilewe na pombe kwa sababu sitaki wafurahi. Sio hivyo. Watu wengi wanafikiri ni hivyo. Hata Waislamu wanafikiri ni hivyo. Wanafikiri Mungu ameweka tu sheria kwa sababu alitaka. Alisema usizini kwa sababu gani? Kwa sababu sitaki uwe na furaha. Lakini kwa Waislamu peponi ni nini? Ni uzinzi na ulevi. Kwa hiyo katika mtazamo huu ya kidini, katika mtazamo huu ya udini, wanajua Mungu anataka kututenga sisi na furaha. Anataka sisi tuteswe kwa ajili yake, kwa sababu Mkristo ni nzuri ni yule ambao maisha yako ni ngumu, mateso. Lakini kumbe sio hivyo.
Mungu alitoa amri zake. Alisema usifanye hivi, usifanye hivi, kwa sababu anataka kutulinda, kwa sababu anataka sisi tuwe na furaha ya milele. Anataka sisi tuwe na nafsi iliyoridhishwa. Amen. Hata mateso, kwa nini Mungu anatuita katika mateso? Kwa sababu mateso kwa ajili yake inaleta furaha inayodumu. Na hata katika mateso unahisi ule furaha. Unakumbuka wanafunzi wa Yesu walipoteswa, walifanya nini? Walifurahi. Umeona? Hata katika jambo ile Mungu anawaita katika furaha. Bwana asifiwe. Nakwambia kuna furaha kubwa zaidi katika kuteswa kwa Yesu kuliko kuishi maisha bila kusudi kwa ajili ya ubinafsi wako. Pale hakuna furaha. Furaha upo katika kusudi lake. Hata Musa alielewa jambo hili. Ukienda kwenye Waebrania 11 mstari wa 24. Hapa anaongea kuhusu imani. Waebrania 11 saa zote inahusu imani. Na hapa inaunganisha imani na furaha. Angalia mstari wa 24. Kwa imani Mose alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti wa Farao. Akachagua kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha kwa anasa za dhambi kwa kitambo kidogo tu. Sikiliza, aliona kushutumiwa kwa ajili ya Kristo ni utajiri mkubwa zaidi kuliko hazina za Misri, maana alikuwa anatazamia kupata thawabu baadaye. Bwana asifiwe. Imani ni nini? Imani ni kusema bora nitafute ile furaha ya milele, hazina ya milele ambayo itaridhisha nafsi yangu kwa milele, kuliko kuingia katika starehe na furaha ya dhambi ambayo inaisha kwa haraka. Bwana asifiwe. Umeelewa jambo hili? Na sijui kanisani kwa nini bado tunafundisha sheria. Kwa nini hatufundishi kwamba Mungu yenyewe uwepo wake ni furaha? Dhambi ni jambo lolote ambayo inakupeleka nje ya furaha yake. Kwa hiyo unataka sheria, kuna amri nyingi kwenye Biblia. Paulo anarudia mara nyingi, furahini katika Bwana. Tena anasema furahini katika Bwana. Sikiliza, kama wewe umejaa na furaha, itakuwa ngumu sana kutenda dhambi. Jitahidi, jaribu siku moja kuwa na furaha sana na kuwa na hukumu katika moyo wako juu ya mtu mwingine. Unafikiri inawezekana? Jaribu siku moja kuwa na furaha kamili na kuwa na husuda. Huwezi kuwa na furaha na kuhusuda kwa wakati mmoja. Kwa kuingia katika tamaa mbaya, maana yake unaacha furaha. Tamaa mbaya ni jambo lolote ambalo inakupeleka nje ya furaha. Bwana asifiwe. Na uongo wa shetani ni hii, anasema Neema, utakuwa na furaha wakati wewe pia unayo kitu kile. Shetani saa zote anaweka furaha katika kitu fulani hapa. Ukinywa ule pombe utakuwa na furaha. Ukilala na yule msichana utakuwa na furaha. Ukiiba kile kitu utakuwa na furaha. Ukipata ile kazi nzuri utakuwa na furaha. Bwana asifiwe. Lakini Yesu anatufundisha unaweza kuwa furaha ndani ya Kristo, ndani ya Mungu sasa hivi. Yeye ni chemi chemi. Na tena furaha yake ni bure. Furaha ya shetani unalipa, unalipa sana. Unalipa kiasi kikubwa kwa ajili ya furaha ndogo. Hakuna faida pale. Furaha ya Mungu anatoa bure, tena kwa milele na haishi. Bwana asifiwe. Hii imenibadilisha maisha yangu sana nilipoelewa jambo hili kwamba kutafuta furaha ni sawa sana na kutafuta Mungu. Nilipotambua kwamba furaha ya kweli haipo nje ya Mungu. Sasa kabla nilikuwa moyo wangu imegawa. Kwa upande mmoja nilitaka starehe na furaha. Kwa upande nyingine nilijua okay, lakini kuna Mungu na kuna hukumu siku moja. Lazima nimfuate Mungu. Na nilikuwa ni kama nimegawa.
Lakini nilipoelewa kwamba lengo la Mungu na amri zake zote, lengo la maneno yake yote ni kwa mimi kuwa na furaha. Ni kujaza maisha yangu na furaha. Imenisaidia sana. Sasa moyo wangu imekuwa kamili. Nina lengo moja tu, Mungu na ufalme wake. Na tena ufalme wa Mungu ni nini? Ufalme wa Mungu ni
Na furaha,
inaandikwa katika Biblia, ufalme wa Mungu
kuwa na furaha katika Roho Mtakatifu,
ni furaha, amani na haki katika Roho Mtakatifu. Furaha iko wapi? Furaha iko wapi?
katika Mungu,
Katika Roho Mtakatifu. Imeandikwa pale. Inasema ufalme wa Mungu ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
amani, Roho.
Unataka amani, ipo katika Roho Mtakatifu. Unataka haki, ipo katika Roho Mtakatifu. Unataka furaha, ipo katika Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa Mungu anapotuita katika ufalme wake, anatuita katika haki, amani na furaha katika uwepo wake. Haleluya. Wito nzuri sana. Bwana asifiwe. Mungu hataki kutucontrol, hataki kututawala. Anataka kutuweka huru na kutujaza na furaha yake. Bwana asifiwe. Sheria haipo kwa ajili ya kukucontrol. Sheria ipo. Amri za Mungu hazipo kwa ajili ya kukucontrol. Amri za Mungu zipo kwa ajili ya kukuridhisha na kukupa furaha na kukuweka huru. Kwa sababu ukitii dhambi, baada ya muda unakuwa mtumwa wa dhambi. Watu wengi wanasema labda marafiki zao wako kwenye party, wanasema oh, ulewa na dawa kidogo itakuwa nzuri sana, bangi ni nzuri sana. Wanasema oh, okay, siku moja ni sawa. Wanafanya mara moja, mara ya pili, wanasema hata niathiri vibaya. Mara ya tatu, baada ya muda wanakuwa watumwa wa ile dawa, si ndio? Alafu baada ya muda hawawezi kuiacha rahisi. Baada ya muda inaharibu maisha yao, inaharibu uchumi wao, inaharibu ndoa yao, familia yao, kila kitu. Nakwambia dhambi zote ni hivyo. Dhambi ya kutosamehe ni hivyo. Ukiingia katika hiyo dhambi ya kutosamehe na unaishika, baada ya muda itajaza moyo wako na uchungu, na itakuua, itaharibu mahusiano yako yote. Utakuwa mtu wenye uchungu na hawezi kutabasamu. Bwana asifiwe. Ukitafuta furaha yako katika pesa, baada ya muda utakuwa mtumwa wa pesa. Umewahi kuona mtu ni tajiri, anayo kila kitu, lakini hana furaha? Bado anatazama tu, okay, nikipata bilioni nyingine nitakuwa na furaha. Okay, nikinunua nyumba hii nitakuwa na furaha. Lakini ananunua bado hana furaha. Okay, sasa nikipata hii gari nitakuwa na furaha. Anapata ile gari bado hana furaha. Unaona? Huyo mtu si mtumwa. Ni mtumwa. Na Yesu hana shida na pesa. Yeye ana pesa yote. Ana utajiri. Hana shida na utajiri. Ana shida na watoto wake kuwa watumwa. Amen. Hataki sisi tuwe watumwa wa jambo lolote. Paulo pia anasema kwa uhuru Mungu ametuweka huru. Ametuweka huru sio kwa ajili ya kurudi katika utumwa. Ametuweka huru ili sasa tuishi katika uhuru milele. Amen. Bwana asifiwe. Tunapenda hiyo mafundisho ya dhambi. Kwa nini Mungu anachukia dhambi? Nijibu.
Mungu anachukia dhambi kwa sababu anataka kuona tukiwa na furaha.
Ndio. Mungu anachukia, kwa msingi Mungu anachukia dhambi kwa sababu anatupenda. Anataka, na kwa sababu anatupenda anataka sisi tuwe huru na yenye furaha. Amen. Na dhambi ni jambo lolote ambayo inatupeleka mbali na chanzo chake. Sawa? Na haimaanishi kwamba Mungu hii ni kitu kingine. Mungu haendi mbali wakati sisi tunatenda dhambi. Sawa? Yesu alikuwa, Biblia inasema Yesu alikuwa marafiki wa watenda dhambi. Alikula nao. Mungu haogopi kuwa pamoja na wewe katika dhambi. Sikiliza, hata kama wewe uko pale pale unazini, dakika ile ile Mungu yupo pamoja na wewe. Hajakuacha. Wakati wewe unalewa na pombe, Mungu yupo pale pale, hajakuacha. Sawa?
Mungu sio kwamba dhambi inamsababisha Mungu aende mbali na sisi. Dhambi inatupofesha sisi ili sisi tusione chemichemi ya Mungu, ili sisi tusielewe uwepo wake, ili sisi tufikiri kwamba Mungu ana hasira na sisi na anatuhukumu. Bwana asifiwe. So dhambi inatupofesha. Sio kwamba Mungu anatuhukumu. Mungu tayari alihukumu dhambi zako zote katika nani? Katika nani? Katika Kristo. Hawezi hukumu dhambi ambayo imeshahukumiwa tena. Bwana asifiwe. Mungu hata katika dhambi yuko pale pale pamoja na sisi. Anatutazama, uso wake upo juu yetu. Kuna mistari kwenye Biblia ambao watu wanasema, Mungu usifiche sura yako kutoka sisi. Sikiliza, nakwambia Mungu hajawahi kuficha sura yake mbele yako. Yeye hafichi sura yake. Ni dhambi ambayo inaweka utaji juu ya macho yetu ili tusione uso wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu wewe unapotenda dhambi unajidanganya, unaamini uongo. Adamu na Hawa walipokula ile tunda waliamini uongo. Walijua hapa kuna furaha kuliko kwa Mungu. Halafu wao walijificha mbele za Mungu. Mungu hajajificha. Mungu bado alikuwepo, alitaka kutembea nao. Lakini wao kwa sababu dhambi imewapofesha, kwa sababu dhambi imeleta aibu juu yao, wao walijificha. Bwana asifiwe. Mtu yeyote ambaye anaingia katika dhambi anajipofesha, na kama hatubu atajificha kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu kupenda dhambi ni kupenda giza, na ukiwa gizani huoni. Bwana asifiwe. Tumeelewa? Mungu anatupenda sana sana sana. Anachukia dhambi kwa sababu anatupenda sisi. Sikiza, mimi nampenda mtoto wangu sana. Sawa? Nampenda sana. Na kwa sababu ninampenda yeye, mimi nachukia jambo lolote ambayo inataka kumharibu yeye. Umefahamu? Kwa sababu nampenda mtoto wangu, mimi nachukia homa. Mimi nachukia ugonjwa. Kwa sababu gani? Sababu ugonjwa inataka kumharibu mtoto wangu. Mimi nampenda mtoto wangu, kwa hiyo mimi nachukia nyoka yenye sumu kama ipo pale nyumbani. Sio kwa sababu nina shida na nyoka, ni kwa sababu nampenda mtoto wangu. Bwana asifiwe. Mungu anachukia dhambi kwa sababu dhambi lengo lake ni moja, kukuharibu. Na kwa sababu Mungu anakupenda, anachukia adui zetu. Na adui zetu ni dhambi na shetani na kifo. Bwana asifiwe. Unaona? Kwa hiyo nitaandika, nitakuwa mwalimu mzuri leo. Nitaandika. Sawa? Kwa hiyo nitaandika, nitachora mzunguko wa dhambi. Sawa? Inaanza hapa kuwa na ukosefu. Kwa nini tuna ukosefu? Ama kwa sababu hatuna ufunuo wa Yesu, au kwa sababu tumeacha chemichemi yake, tumemwacha yeye, tumeacha kukaa katika uwepo wake. Sawa? Kwa hiyo tunaanza kuhisi ukosefu, tunakosa kitu. Hii ukosefu inazalisha kiu. Kiu ni u moja au u mbili? Umeandika vizuri? Okay. Okay? Na kiu, msingi wa kiu ni hofu. Sawa? Yule msichana aliyeingia katika uzinzi ana hofu. Kama silala na huyu mtu hatanipenda, ataniacha. Hofu. Yule mwizi anaiba kwa sababu anaogopa, kesho nitakula nini kama siibi. Yule mtu ambao analaani mwingine ana hofu, watu watafikiri nini kama si madhabu yule mtu ambao aliniumiza. Umefahamu?
Msingi wa kiu ni hofu. Hii sasa kiu inazalisha nini? Tamaa mbaya. Sawa? Inazalisha tamaa mbaya. Unakosa furaha. Kiu inaingia. Ah, nahitaji furaha. Tamaa inaingia, tamaa mbaya. Nitaweza kupata furaha kama ninakunywa pombe, kama nikifanya hivi. Bwana asifiwe. Halafu tamaa mbaya itazalisha nini? Tendo mbaya, dhambi. Sawa? Nasikiliza, kuwa na tamaa mbaya sio dhambi. Ukihifadhi, kwa sababu tamaa mbaya inaweza kutokea tu, inakuja. Lakini halafu unaweza kuikemea au unaweza kuipokea. Sawa? Ukipokea, ukihifadhi, sasa kweli ni kama unakaribisha dhambi ndani yako. Na baada ya muda itazalisha dhambi. Tamaa mbaya, fikra mbaya inaweza kuja tu. Labda shetani anaweka kwenye kichwa chetu, anasema na sisi. Sawa? Ile sio dhambi. Dhambi ni unapoikubali na jambo ile. Ukikubali na ile tamaa mbaya. Kwa sababu ile kukubali na hiyo tamaa mbaya sasa itatupeleka mbali na Mungu. Halafu dhambi inaleta nini? Matokeo yake. Matokeo ya dhambi. Sawa? Na matokeo ya dhambi ni nini kawaida? Eh? Mauti. Ndio. Mauti, na mauti maana yake nini? Kifo, mauti. Maana yake separation.
Kutengana.
Kutengana. Sawa? Matokeo ya dhambi ni kutengana. Adamu na Hawa walipokula ile tunda walikufa pale pale. Lakini walitengana na uzima wa milele. Ndio. Wewe unapokufa bado upo, nafsi yako bado inaishi. Sawa? Lakini nafsi yako inatengana na mwili wako. Unafahamu? Kwa dhambi, kwa mfano, nikitenda dhambi, kawaida inaua mahusiano na watu wengine. Si ndio? Nikienda katika uasherati, itaumiza mahusiano yangu na mke wangu sana. Sawa? Nikianza kulewa, itaathiri mahusiano yangu na mke wangu na watoto wangu na wanafunzi wangu. Ndio. Itaanza kuivunja. Nikiiba, ukiiba, Zefania, ukienda kwa Neema unaiba mambo yake. Je, itavunja mahusiano yenu? Ndio. Yeye hatakuamini tena. Hatakuruhusu tena kwenye nyumba yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo matokeo ya dhambi inavunja mahusiano. Sawa? Inaharibu. Hapa pia tunaweza kusema adhabu. Sawa? Kwa sababu kama upo kwenye sehemu ya labda hapa ukienda unaiba, unakamatwa na polisi, unawekwa wapi? Gerezani, au unapigwa na watu kama polisi hawafiki kwa muda. Watu wanaanza kukuadhibu. Sawa? Na hapa sio Mungu anakuadhibu. Ni watu watatuadhibu. Amen. Alafu hiyo adhabu na mavunjo ya mahusiano inaturudisha wapi? Katika ukosefu zaidi. Bwana asifiwe. Sawa? Unaona mzunguko wa dhambi? Mimi nakosa furaha. Inaanza kuzalisha kiu. Kwa hiyo labda ninaanza kupata tamaa mbaya kwa wanawake wengine. Alafu labda ninafanya dhambi, ninaanza kutazama video za ngono, video mbaya. Hii sasa matokeo yake Inaniathiri vibaya. Inavunja mahusiano wangu wa karibu na mke wangu. Sawa? Kwa mke wangu pia ni kama inavunja ile mahusiano, hatupo karibu sana kwa sababu sasa nipo katika hiyo dhambi. Umefahamu? Na hii kama mimi niko mbali na mke wangu, ukosefu wangu wa furaha itaongezeka. Ikiongezeka, inaongeza kiu, inaongeza tamaa mbaya, inaongeza dhambi, inaongeza matokeo. Umefahamu? Tumeelewa? Nataka hii tuelewe sana. Kwa sababu Yesu alikuja kuondoa dhambi. Na yeye anapokuja kuondoa dhambi haondoi tu matendo. Sheria inapokuja inatazama hii tu. Sheria inasema usifanye hivi au utapata matokeo mbaya. Lakini je, ile matokeo ile adhabu ya dhambi inatatua ile tatizo ya msingi? Hapana. Kwa hiyo Yesu alipoingia, yeye alielewa jambo hili. Hakuanza hapa. Yesu alipokuja alianza kufundisha nini? Alianza kufundisha kwamba sababu tunatenda dhambi ni kwa sababu tuna tamaa mbaya. Alianza kufundisha, nyinyi mnasema hamna dhambi kwa sababu nyinyi hawafanyi uasherati. Lakini kama umewahi kuwa na tamaa mbaya kwa mwanamke mwingine, umesha. Kwa anaonyesha kwamba dhambi chanzo yake ni katika moyo wetu. Alafu anaendelea kueleza kwamba mimi ni uzima, mimi ni ule furaha, njoo kwangu, ukija kwangu nitakupumzisha, nitakupa raha. Maana yake anasema tatizo hata sio hapa, tatizo ni hapa. Hunijui, hauna uzima ndani yako. Unafikiri Mungu yupo mbali wakati Mungu yuko karibu. Ndio unasoma Torati lakini moyo wako uko mbali sana na Mungu, humjui. Kwa hiyo Yesu saa zote anaturudisha hapa. Hajaleta hukumu, ameleta suluhisho. Sasa angalia hapa, mimi nikiondoa ukosefu, mtu anaridhishwa, hatakuwa na kiu. Kama hana kiu, hatakuwa na tamaa mbaya. Kama hana tamaa mbaya, hatotenda dhambi. Kama hatendi dhambi, hatovunja mahusiano yake na maisha yake hatoiharibu. Bwana asifiwe. Ukitaka kuweka mtu huru kutoka dhambi, uanze hapa. Usianze na sheria na kumwambia usifanye hivi. Tumeelewa? Hii haitamsaidia mtu kwa sababu kiu bado ipo. Nasikiza, Wakristo wengi wanafanya hivi. Mtu analewa na pombe sana, anaokoka, anaambiwa usilewe na pombe, ni dhambi. Anajitahidi sana, anajitahidi sana, anaishinda ile dhambi ya kulewa. Sawa, anaweka pembeni. Lakini kiu bado ipo. Kwa baada ya muda anaanza kuwa mtu ambao anatazama TV saa zote. Ameacha pombe lakini sasa ameweka kitu kingine, TV. Na labda anaacha pombe, anaanza sasa sijui kula chakula cha sukari sana, anakuwa mnene, sijui. Umeona, ukiacha dhambi moja na kiu bado ipo, kiu lazima baada ya muda itakusababisha uanze kuchimba visima vingine. Haitoshi kumwambia mtu usichimbe hapa hakuna maji. Sasa anasema oh, okay, hapa hakuna maji, kwa hiyo nitaenda huku, nitachimba huku. Anaenda tu kwenye dhambi nyingine. Bwana asifiwe. Ukitaka kuweka mtu huru, mwambie kaka, kwa nini unachimba hapa hakuna maji? Lakini angalia pale kuna chemi chemi pale, maji haitoisha, na tena maji ile ni tamu sana, na ukijenga nyumba yako pale pale kwa hiyo maji, kila siku utakuwa na maji ya kutosha, ya kutosha. Sawa? Alafu tunapeleka watu hapa, hapa kuna chemi chemi, ushibe. Bwana asifiwe. Yesu anaelewa jambo hili sana. Kwa sasa tumefahamu dhambi. Tumefahamu dhambi ni nani? Ni nini? Nzuri sana. Bwana asifiwe. Sasa tuangalie sisi tunawezaje kuishi maisha ya ushindi juu ya dhambi. Amen. Kwa hicho kipindi inahusu wewe. Inahusu wewe. So kama wewe bado hukushinda juu ya dhambi katika maisha yako, kama wewe bado unatawaliwa na dhambi au tamaa fulani mbaya, utawezaje sasa kumsaidia mwingine?
Unawezaje kufanyaje?
Kumsaidia mwingine kama wewe unatawaliwa na tamaa mbaya na dhambi. Bwana asifiwe. Oh, kipindi hichi ni jinsi ya unawezaje kushinda dhambi katika maisha yako. Na kwa kufahamu jambo hili, tufungue Biblia na uandike hiyo mstari Yohana 4 mstari wa 4 mpaka 27. Yohana 4 4 mpaka 27. Okay, tumefika. Hii tuyasome pamoja. Sawa. Na kabla ya kusoma hapa ni hadithi ya mwanamke fulani Msamaria. Sawa? Lakini sasa unaposoma mwanamke Msamaria, usisome mwanamke Msamaria. Usome Abbas, usome Emmanuel, usome Imani, usome Paulina. Sawa? Nataka sasa tunapoisoma tusome kwa ajili yetu. Kama hiyo hadithi inanihusu mimi. Bwana asifiwe. Ni rahisi sana kusoma Biblia kwa ajili ya mtu mwingine. Unasoma Biblia alafu unaanza kuwaza, Oliver anahitaji kusoma hii, anahitaji kuitii. Si ndio? Usifanye hivi. Sasa lengo la Biblia ni kubadilisha maisha yako, sio maisha ya mtu mwingine. Ni kwa wewe kumuona Mungu, kumuelewa yeye na kubadilishwa na utukufu wake. Kwa hiyo tusome hii, lakini usome kama ni hadithi yako. Sawa? Ni hadithi yako na Yesu. Mstari wa 4. Wakati huo ilimlazimu apitie Samaria. Akafika kwenye mji mmoja wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa mwanawe Yosefu. Sawa? Kwa Yesu sasa anahitaji kupita Samaria. Samaria ilikuwa sehemu, nawapa historia kidogo. Samaria ilikuwa sehemu ya Uisraeli kaskazini, na hawa watu walipelekwa kwenye ufungwa wa Asiria. Sawa? Na pale walioana na Waasiria wengi, walichanganyikiwa. So kumbuka taifa ya Mungu waliamriwa kwamba wasichukue mke au mume wa taifa nyingine. Lakini Wasamaria walikuwa Waisraeli ambao wamechanganya na wa nchi wengine. Alafu waliporudi waliendelea kuchanganya na nchi nyingine. Kwa hiyo walikuwa kama nusu Waisraeli, nusu Wayahudi na nusu mataifa. Na pia wamekubali na dini nyingi ya wapagano. Sawa? Wameichanganya na ile dini ya ukweli. Kwa wao kwa mfano walienda mlimani kwa kumwabudu Mungu. Kwa sababu mataifa pia walipoenda kuabudu sanamu walienda mlimani. Na kwa hiyo Wasamaria walikuwa watu ambao Waisraeli waliona Wasamaria ni wabaya kuliko watu wa mataifa. Sawa? Sawa, ilikuwa ni kama sehemu yao, lakini walichanganya na mataifa wengine. Waliwaona kama waasi. Wayahudi walikuwa na walidharau sana Wasamaria. Sawa? Waliwadharau sana. Hata ukiangalia nchi ya Israeli, Israeli ni hivyo, sawa? Samaria ni huku, Yerusalem ni huku, Galilea ni huku. Sawa, Galilea ni huku, Yerusalem ni huku. Kwa hiyo watu Waisraeli walipotaka kwenda Galilea, wengi hawajaenda hivi. Walitumia muda nyingi kuiepusha Samaria. Samaria ni hapa. Unafahamu? Watu wengi walichukua safari ndefu ili wasihitaji hata kumuona Msamaria. Bwana asifiwe. Lakini Yesu hapa, nafikiri, sikumbuki, nafikiri anaenda Yerusalemu, anarudi kutoka Yerusalemu. Anasema okay, sisi tutapita, nafikiri anaenda Yerusalemu sasa. Anasema tutapita nchi ya Samaria.
Kwa nini tupoteze muda katika kuzungusha? Kwa sababu ya racism. Racism ni nini?
Ubaguzi.
Ubaguzi. Kwa sababu ya ubaguzi. Sawa, lakini nawaambia Wayahudi waliwachukia sana, waliwadharau sana Wasamaria. Walijua hata nikiongea na Msamaria nimekuwa chafu, hata nikimgusa Msamaria nimekuwa chafu sasa. Sawa, waliwadharau sana. Kwa hiyo Yesu anapita nchi ya Samaria. Mstari wa 6. Huko ndiko kulikokuwa na kile kisima cha Yakobo, na yeye Yesu alikuwa amechoka kwa kuwa alikuwa ametoka safarini. Akaketi karibu na hicho kisima. Ilikuwa yapata saa 6 mchana. Mstari wa 7. Mwanamke mmoja Msamaria akaja kuteka maji. Yesu akamwambia, naomba maji ninywe. Sawa. Sasa utamaduni ya Wayahudi, mtu kusema na mwanamke mwingine tayari ni tabu. Sawa. Sasa wanawake walidharauliwa kidogo. Lakini tena kwa Myahudi ambao tena ni rabai, ni mwalimu, maana yake ni mtu takatifu safi, kuongea na mwanamke ambao ni Msamaria, ni kama kuongea na ibilisi. Ni kama kufanya dhambi kubwa kwenye hiyo dini dini yao. Mstari wa 8. Kwa hiyo Yesu anasema naye, anasema naomba maji ninywe. Wakati huo wanafunzi wake walikuwa wamekwenda mjini kununua chakula. Mstari wa 9. Yule mwanamke Msamaria akamjibu, wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria, yawezekanaje uniombe nikupe maji ya kunywa? Wayahudi walikuwa hawashirikiani kabisa na Wasamaria. Mstari wa 10. Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu na yeye ni nani anayekuambia nipe maji ninywe, wewe ungelimwomba yeye na yeye angelikupa maji yaliyo hai. Kumbuka hapa hii sio mwanamke Msamaria, hii ni wewe na Yesu. Wewe wakati ulikuwa kwenye dhambi, wewe wakati ulikuwa chafu, wewe wakati ulikuwa mbali, hata umekataliwa. Wayahudi Wasamaria walikataliwa kuingia kwenye hekalu kumwabudu Mungu. Sawa? Hawaruhusiwi. Na hao ni watu ambao wanajua wanatengwa na Mungu. Na Yesu anasema naye, kama ungelijua karama ya Mungu, maana yake Mungu karama gani anataka kutupa? Na yeye ni nani anayekuambia nipe maji ninywe, wewe ungelimwomba yeye na yeye angelikupa maji yaliyo hai. Mstari wa 11. Yule mwanamke akamjibu, Bwana, wewe huna chombo cha kutekea maji na kisima hiki ni kirefu. Hayo maji ya uzima utayapata wapi? Kwani wewe ni mkuu kuliko baba yetu Yakobo ambaye alitupatia kisima hiki ambacho yeye pamoja na watoto wake na mifugo yake walikitumia. Sasa huyu mwanamke anaanza kumtania kidogo. Wewe ni mkuu kuliko Yakobo. Yesu anajibu, kila mtu anayekunywa maji ya kisima hiki ataona kiu tena, lakini yeyote anywaye maji nitakayompa hatoona kiu kamwe. Maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Nakumbuka picha ya Yeremia 2. Naona hapo? Mstari wa 15. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, tafadhali nipe maji hayo ili nisipate kiu tena na wala nisije tena hapa kuteka maji. Yesu akamwambia, nenda ukamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu, sina mume. Yesu akamwambia, umesema kweli kuwa huna mume, kwa maana umeshakuwa na wanaume watano, na mwanaume unayeishi naye sasa si mume wako. Umesema ukweli. Yule mwanamke akasema, Bwana, naona bila shaka wewe ni nabii. Unaona nini kimetokea hapa? Tusipite story hii kwa haraka. Kuna mwanamke huyu Msamaria, mwanamke tena ni mzinzi, Anakaa katika uasherati, yuko dhambini kabisa. Sawa? Na Yesu alikuwa anajua jambo hili, anajua hali yake. Alijua alikuwa na dhambi gani? Ndio, alijua. Alimwona yule mwanamke kwa mbali, tayari amejua. Roho Mtakatifu alimwonyesha. Tunasema ni neno la maarifa. Sawa? Bado alizungumza naye. Bado alishiriki naye. Bado alikaa karibu naye. Alimhukumu. Sikiliza, hata kabla ya kutaja dhambi yake alitaja nini? Angalia pale. Kabla ya kufunulia dhambi ya mwanamke alimwambia nini? Kama ungalijua karama ya Mungu, ungeniomba maji na mimi ningekupa maji ya uzima ambayo ingekuwa kama chemi chemi ndani yako na hautakuwa na kiu tena. Bwana asifiwe. Yesu aliona kwamba huyu mwanamke ana dhambi tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ana kiu. Anajua huyu mwanamke, kama yule mwanamke angejua uzuri na karama za Mungu, kama huyu mwanamke angejazwa na maji yake, angekuwa na chemi chemi ya uzima ndani yake, asingefanya jambo hili. Bwana asifiwe. Alijua hali ya yule mwanamke, na hata kabla ya kutaja dhambi yake tayari anampa suluhisho. Anasema wewe unahitaji maji tu. Wewe unahitaji maji tu. Kwa nini Mungu Yesu hakutembea na hukumu juu ya watu? So yeye anaelewa dhambi. Anaelewa kwa nini watu wanafanya wanachokifanya. Anaelewa kama watu kwa msingi wanakosa tu ushirika naye. Na kama hawana ushirika naye, kama hawana ushirika na Roho Mtakatifu, na tutaona hiyo maji ni picha ya Roho Mtakatifu. Kama angekuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, angeishi maisha tofauti kabisa. Kwa hiyo yeye analeta suluhisho hata kabla ya kumwita kutubu. Hata kabla ya kutaja dhambi yake. Bwana asifiwe. Na ukivuka chini kidogo, mstari wa 25, yule mwanamke akamwambia, ninafahamu kwamba Masia aitwayo Kristo anakuja. Yeye akija atatueleza mambo yote. Alafu Yesu akamwambia, mimi ninayezungumza na wewe ndiye. Bwana asifiwe. Sikiliza. Hapa ni Yohana 4. Yohana 3 Yesu alianza huduma wake. Yohana 2. Hii ni mara ya kwanza anamwambia mtu wazi kwamba mimi ni Masihi. Sawa? Mtu wa kwanza ambao anamwambia kwamba yeye ni Masihi ni nani? Ni mwanamke Msamaria ambao alikuwa katika kipindi kile alikuwa na kama hana thamani kabisa. Sawa? So kipindi kile unajua hali ya wanawake haikuwa nzuri. Sawa? Mwanamke lengo lake ilikuwa nipate mume ambao angalau ni mpole kidogo. Sawa? Ili niweze sasa kuishi. Wanawake kufanya kazi, kujitegemea hawakuwa na uwezo kipindi kile. Ilikuwa ngumu sana kwa wanawake kujitegemea. Sawa? Walitegemea wapate mume. Na pia kipindi kile, sikiza, kipindi kile mwanamke hawezi na hata hapa kwa Waislamu, mwanamke hawezi kuachana na mume wake. Hawezi, ni mume tu ambaye anaweza kumwacha. Kwa hiyo huyu mwanamke alitupwa nje, alitupwa na mume wake wa kwanza. Halafu kama mwanamke anatupwa na mume wake, anakuwa ni kama mwanamke hana thamani, kwa sababu tayari ni chafu. Na kipindi kile hawa kwenye dini hii na walijua kwamba okay, mume anaweza kumwacha mke wake kwa sababu yoyote. Sawa? Anaharibu chakula, anafanya kosa. Kwa hiyo sasa na kuchukua mke ambao amewahi kuwa na mume ambao alimfukuza, walimdharau sana, hawajamthamani. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo unakumbuka kuna mstari Yesu anasema hivi. Anasema kwa Mafarisayo, anasema ukimwacha mke unamsababisha yeye kufanya uasherati. Unakumbuka? Unakumbuka mstari huo? Nani anakumbuka?
Mathayo 20.
Mathayo 20.
19.
Eh? Okay. Sijui iko wapi lakini 19.
19.
Mstari gani? Ah, okay, naona. Mathayo, nitasoma hii tu, sikilize. Mathayo 19 mstari 8. Yesu akawajibu, Musa aliwaruhusu kuwaacha wake zenu kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Mimi nawaambia, yeyote amwachaye mkewe isipokuwa kwa sababu ya uasherati, naye akaoa mke mwingine, anazini. Na yeye amuoaye yule mwanamke aliyeachwa pia anazini. Sio hapa, kuna sehemu nyingine inasema hivi. Sawa, lakini nitawaambia kipindi kile mwanamke aliyefukuza na mume wake alikuwa na uchaguzi mbili. Okay? Kwa kupata pesa na kula, ama anaanza kujiuza au anachukua anaoa na mume mwingine. Lakini yule mume, kama yule mume anamuoa mtu ambao ameshafukuza na mume wake, hatomthamini. Hata pale anamchukua tu kama kahaba yake. Hatompenda, hatomjali, hatofanya vizuri naye, atamchukua tu kwa ajili ya kuzaa watoto na kumtumikia. Unafahamu? Wanawake walikuwa na hali mbaya na kipindi kile yule mwanamke wangesema kwamba yeye ni mtu mbaya sana, lakini alikuwa katika hali ngumu sana. Alikosa heshima katika kipindi kile. Lakini turudi sasa, okay? Turudi Yohana 4. Kwa Yesu anamwonyesha huyu mwanamke yule ambao anadharauliwa na watu wote, yule wa mwisho wa mwisho, yule chafu, Mungu anamwambia mtu wa kwanza ambao anapewa hiyo ufunuo wazi kwamba mimi ni Masihi. Bwana asifiwe. Sawa? Kwa hiyo Yesu, halafu tunapata kuona huyu mwanamke anapata ufunuo, huyu ni Masihi. Halafu anafanya nini? Anakuwa mwinjilisti wa kwanza wa Biblia. Anarudi kwenye mji wake, anaanza kuhubiri na kutangaza kwa watu wote, nimemkuta Masihi, njoo, aliniambia mambo yote kuhusu maisha yangu. Alafu watu wengi walikuja pale. Yesu alikaa pale kwa siku kadhaa, watu wengi walimjua yeye, walimpokea yeye, wakamwamini yeye. Na kweli kupitia huyo mwanamke mji mzima umebadilika. Kwa hiyo Yesu alielewa, anajua hali yetu. Amen. Anajua hali yetu, anajua hali ya watu katika dhambi, anawaelewa sana. Anajua hawa watu wanafanya hivi, wapo katika hali hii tu kwa sababu wanakosa maji ya uzima. Lakini kama wangeifahamu karama ya Mungu, kama wangenijua mimi na wangepokea maji yangu ambao ni Roho Mtakatifu, wangeridhishwa kabisa, wasingeendelea hivi, wangebadilika kwa dakika moja. Na ukiangalia yule mwanamke Msamaria kwa siku moja, kupitia hiyo mkutano fupi, maisha yake yamebadilika kabisa. Alibadilishwa kutoka kuwa mtu chafu kuwa mtu aliyekubaliwa. Alibadilishwa kutoka kuwa mtu ambaye anadharauliwa kuwa mtu ambaye amepewa heshima kuliko wengine. Wote wanasubiri Masihi, wote wanamtegemea Masihi, na yeye aliambiwa mara ya kwanza. Anabadilishwa kutoka kuwa mtu ambao anatembea hivi, anaenda mchana katika jua kali Kuchukua maji kisimani kwa sababu anaepuka watu kwa sababu ya aibu, anabadilisha kuwa mishonari kuwa mwinjilisti mwenye hodari na ujasiri. Umeona sababu gani? Alipokea maji. Alipokea maji. Hakupokea hukumu. Hakukemewa. Yesu alimkemea kwa dhambi yake. Alimwambia usifanye hivi. Alimwambia tu unahitaji maji yangu. Halafu alimpa maji. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sikiliza. Kama sasa nakupa chai nyingi sana. Unakunywa kunywa kunywa kunywa, alafu nakupa maji pia, unakunywa maji. Sawa? Halafu unatoka nje na mtu anasema, njoo ununue maji yangu. Chukua, ni 500 tu. Utanunua? Kwa nini? Umeshakunywa. Shetani, kama sisi tumeshajana na roho, tumeridhishwa naye, tunatoka nje, shetani anasema, njoo, dhambi iko hapa, ufanye hivi, hapa tamaa mbaya. Utasema tu, hapana, nishashiba, nimeshakunywa, asante, sihitaji. Amen.
Amina.
Hana nguvu, kwa sababu shetani nguvu yake tu ni kusema uongo, kusema wewe unahitaji hii. Okay? Kama ushakula ugali na nyama na mbuzi na mchicha na wali, halafu unatoka nje watu wanasema, oh, chukua mishikaki yangu. Nasema, oh, asante. Nimeshashiba. Si ndio? Sawa? Unataka kushinda tamaa ya dhambi. Unataka kushinda majaribio ya shetani yote. Ondoa kiu. Ujae naye, uridhishwe naye saa zote. Nenda kwa Mungu kwa hitaji yako yote. Uwe mwanafunzi wake. Kama una shida lolote, nenda kwake. Mungu, nashauri nini? Nifanye nini hapa? Na kuamini wewe, na kusikiliza wewe. Wewe una uzima wa milele. Wewe una maneno ya uzima. Amen. Ukiishi na tabia hii, nakwambia dhambi inapoteza nguvu. So kumjaribu mtu na maji, lazima yule mtu awe na kiu. Kama hana kiu, unapoteza muda wako tu. Na kama wewe shetani anazoea wewe ni mtu ambao hana kiu, baada ya muda ataacha tu. Hata kujaribu, hata zile mawazo mabaya yatatoweka. Nasikiliza, kama wewe unapata mawazo mabaya, tamaa mbaya inaingia, shetani anakujaribu, ufanye nini? Moja kwa moja uanze kunywa furaha wa Roho Mtakatifu, kama nilivyoeleza. Tamaa mbaya inakuja, hasira inaanza kuja, hisia mbaya inatokea, husuda fulani, kutomsamehe mtu inaingia moja kwa moja. Asante Yesu, nakushukuru kwamba hii sio mimi, wewe, mimi nimefia dhambi, ulimwengu imekufa kwa ajili yangu, mimi sihitaji jambo hili, wewe unaniridhisha. Oh, furaha yako ni nzuri zaidi kuliko kumhukumu mtu mwingine au kutomsamehe mtu mwingine. Wewe umenisamehe dhambi yote, dhambi yote, jambo lolote. Umekuja karibu na mimi, umeniridhisha, umenipenda. Hata sasa uko karibu na mimi. Na yule mtu ambao ananijaribu, yule mtu ambao ananisemea baya, kama yeye angejua karama ya Mungu, asingefanya hivi. Kama yeye angekuwa na maji yako, kama yeye angekuwa amejaa kama mimi nimejaa na upendo, asingefanya hivi. Basi nitaenda kumshirikisha upendo wa Mungu. Maisha ya ushindi. Kusimama katika upendo. Kuendelea katika ile hali ambayo Yesu alikuwa nayo. Amen. Kama umeridhishwa naye, shetani hawezi kukujaribu. Lakini sikiza, kama mtu ana kiu, kama mtu ana kiu kali, hata maji chafu kwa gharama kubwa atakunywa. Si ndio? Kiu ni muhimu sana. Kwa hiyo kama kiume kipya, Yesu ameshashinda dhambi yako, amekuweka huru kutoka dhambi. Na sasa kama wewe utaendelea kukaa ndani yake, kumfurahia yeye kwa imani, kupokea kutoka kwake, kunywa maji yake, Utatimiza kusudi lake, utatimiza mapenzi yake kabisa. Utatimiza sheria yote kwa sababu umekaa katika upendo. Na Yohana 15:4 mpaka 5. Yohana 15:4 mpaka 5 inasema hivi. Andika tu. Yohana 15:4 mpaka 5 inasema, Yesu anasema kwa wanafunzi wake, kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa matunda lisipokaa ndani ya mzabibu, vivyo hivyo ninyi msipokaa ndani yangu hamwezi kuzaa matunda. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu na mimi ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Amen. Pasipo kukaa ndani yake, pasipo kuridhishwa na nafsi yake, kuridhishwa na maji yake, huwezi kufanya jambo lolote vizuri. Sawa? Lakini kama umejaa naye, kama unakaa ndani yake, utazaa matunda mazuri na matamu. Amen. Tumeelewa? Umepata silaha sasa kushinda dhambi. Okay? Unajibu sasa kwa shetani akija na anakualika, njoo hapa uchimbe, utapata maji nzuri sana. Sema asante sana, nishashiba. Asante, nina chemichemi yangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sasa umejifunza kushinda dhambi yako. Kwa hiyo tuende kwenye vipindi vya tatu. Bwana asifiwe. Kwa sehemu ya tatu tumeangalia dhambi ni nini? Tumeelewa dhambi. Sawa? Tumeangalia sisi tunawezaje kushinda dhambi. Sasa tuangalie tunawezaje kusaidia ndugu zetu wengine, kama ni Wakristo, kama sio Wakristo ambao wamekwama katika dhambi, tunawezaje kuwasaidia? Tuanze na ndugu wetu Wakristo wengine ambao wapo katika familia ya Bwana. Andika Galatia 6 mstari wa kwanza mpaka ya pili. Tufungue Biblia pale. Wagalatia 6 mstari wa kwanza mpaka ya pili. Hapa Paulo anasema na kanisa ya Galatia. Kwa Paulo anasema hivi. Tusome mstari wa kwanza. Ndugu zangu, ikiwa mtu ameghafilika akatenda dhambi. Sawa? Tumepata picha. Anaongea na waamini hapa. Kwa muamini katika kanisa ameanguka, ametenda dhambi. Anasema basi ninyi mlio wa rohoni mrejesheni upya mtu huyo kwa roho wa upole. Lakini jihadharini ili ninyi wenyewe msije mkajaribiwa. Bwana asifiwe. Sawa? Kwa hapa Paulo anatuambia tufanye nini kama mtu anaghafilika anatenda dhambi. Kwa jambo la kwanza tunaona nini? Tunasema basi ninyi mlio wa rohoni. Sawa? Kama mtu anaanguka, ninyi mlio wa rohoni mrejesheni mpya mtu huyo. Kwa hiyo lengo ni nini? Kama mtu anaanguka, lengo ni nini? Kumhukumu? Kumwadhibu? Kumtenga? Kumwondoa kutoka nafasi yake? Hapana, lengo ni nini?
Kumrejesha. Ndio maana mada ya leo na kesho inaitwa huduma ya urejesho. Sawa? Hii lazima tuelewe ndani kabisa. Lengo la Mungu saa zote, saa zote ni urejesho. Sawa? Saa zote. Hata mkuu wa mtenda dhambi, mtu mbaya kabisa, lengo la Mungu, yeye bado anaona yule amekufa ndani ya Kristo, amefufuka, ana kitu ndani yake. Naona sura yangu ndani yake, anaitwa, ana kusudi. Sasa haelewi, amepofeshwa kwa sababu ya kiu na kwa sababu ya dhambi, lakini kama yeye angeelewa, nataka nimrudishe. Amen. Lengo ni urejesho. Ukiona mtu kwenye dhambi, uanze kusema haleluya, sasa ni fursa kwa Mungu kumrejesha yule mtu. Amen. Alafu nani aende kumrejesha yule mtu? Eh? Aende nani kumrejesha yule mtu? Naweza kujibu, tupo darasani.
Mtu wa kiroho,
Nani?
wale wa roho,
Mnaona kwenye mstari huu? Usiniangalie mimi, ipo kwenye Biblia. Sawa? Usome. Basi ninyi mlio wa rohoni mrejesheni mpya mtu huyo. Sawa? Kwa hiyo nani aende kumrejesha yule mtu wa rohoni? Maana yake nini mtu wa rohoni?
Aliyejaa Roho Mtakatifu.
Aliyejaa Roho Mtakatifu. Mtu wa rohoni maana yake nini? Ndio, ni hivyo. Kuna mawazo nyingine?
aliyeokoka,
Aliyeokoka. Aliokoka jana?
Aliyezaliwa na Mungu, aliyezaliwa na Roho Mtakatifu.
Eh? Sawa. Ndio. Sawa, katika muktadha hii anaongea kuhusu watu ambao wamekomaa kiroho. Sawa? Hawa sio watu ambao bado wanajifunza Injili. Hawa ni watu ambao wanaelewa Injili, wanaelewa msingi, wanaelewa moyo wa Mungu. Sikiliza, sisi tumefanya matatizo mengi sana kwa sababu tunaenda kurejesha mtu, lakini sisi hatuna ule hekima ya kiroho. Bado tunamtazama yeye kama mtu wa kale, tunamuona yeye ni kama mtenda dhambi, hatumuoni yeye kwa kiroho. Sawa? Mimi nikaenda kumrejesha Abdul, lazima nimuone yeye jinsi Mungu anavyomuona yeye. Nione thamani yake, nione kusudi lake, nione jinsi Mungu anavyompenda yeye. Nielewe kwamba yeye anafanya hivi tu kwa sababu anakosa kiu, kwa sababu ana kiu. Kwamba niende na upendo, niende kwa, na pia niwe mtu ambao, mtu wa rohoni ni yule ambao ameshinda kwenye maisha yake kwa kiasi. Sawa? Kama wewe bado unahangaika na dhambi na unaenda kumrejesha mtu mwingine ambaye ameanguka kwenye dhambi, itakuwa ngumu sana. Sawa? Kwa hawa ni watu ambao wanaelewa moyo wa Mungu, wamekomaa kiroho, ndio wamejaa na Roho Mtakatifu, wanaongozwa na Roho na wana hekima ya Mungu. Sawa? Kwa hiyo nani aende? Mtu wa afanye nini? Amrejeshe mpya kwa roho gani? Kwa roho wa hukumu? Roho wa nini? Wa upole. Sawa? Amrejesha upya mtu huyo kwa roho ya upole. Sawa? Kwa unapoenda kumrejesha mtu, unaenda hivi. Unamdharau, unafanya hivi, hapana. Sawa? Unaenda kwa roho gani? Kwa upole. Sawa? Fikiria tu kama amesema mtu amegafilika, ameanguka, akatenda dhambi. Sawa? Mtoto wangu kama anaanguka, naenda kwa roho wa upole. Ah, njoo, kimetokea nini? Nieleze, nataka kukufahamu. Sawa, okay. Umeanguka, unajua kwa nini umeanguka pale? Kwa sababu ya jambo hili. Lakini usijali, tutakusaidia, utashinda pale. Yesu umefahamu? Unaenda kwa roho wa upole. Sauti yako ni upole. Usifanye hivi, usinyoshe kidole na nini. Sawa? Roho wa upole, roho wa upendo. Hii ni muhimu sana. Kama una roho wa hukumu, kama una roho wa hofu, kuna watu wengi wanaogopa watenda dhambi.
Okay. Baadhi ya viongozi kwenye makanisa wanasikia, oh, ametenda nini? Oh, hii itaharibu huduma yangu, itaharibu heshima ya watu wakijua kwamba mzee kwa kanisa yangu amefanya hivi. Oh, okay, nitawezaje kuenda kwamba okay, hii tuifiche, watu wengine wanaingia katika wasiwasi, hofu. Kwa wakienda hawaendi kwa roho wa upole na kwa kurejesha, wanaenda na roho wa hofu kwa kuificha, ili sasa alinde heshima yake. Sikiza, Yesu hakujali heshima yake, sawa? Hata mara moja. Wewe umefundishwa heshima ya watu ni muhimu na unahitaji kujenga heshima nzuri mbele ya watu. Nionyeshe mstari mmoja kwenye Biblia ambao Yesu amejali heshima ya watu. Alikaa na mwanamke Msamaria, hata wanafunzi wake walikuwa wanamhukumu kwamba huyu ni rabai anaongea na Msamaria, mtenda dhambi nini? Alikaa na watenda dhambi. Alienda msalabani uchi. Sawa, anasulubishwa. Unafikiri ile ni heshima? Sikiliza, kujali heshima yako, uko mbali sana na moyo wa Mungu. Uko mbali sana na moyo wa Yesu. Uko mbali sana. Kama Yesu angalijali heshima yake, asingeenda msalabani, asingeokoa dunia. Amen. Sasa Yesu alielewa watu hawa ambao wanamhukumu ni vipofu. Sasa kama kuna mtu kipofu anakuambia, oh, wewe nguo hii usivae, haionekani vizuri, utamsikiliza? Utamsikiliza? Hapana. Kwa nini? Haoni. Okay, Yesu alielewa wale watu ambao wanamhukumu yeye na hawamheshimu ni vipofu tu. Kwa sasa awasikilize, aanze kujilinda. Sasa wewe utaanza kubishana na mtu ambao ni kipofu kwamba hapana, hapana, hii shati ni nzuri sana na hii ni nzuri sana, kwa nini unasema hivi? Hapana, kwa nini unabishana na mtu kipofu kuhusu mavazi yako na inaonekana vipi? Umeelewa? Sawa. Alafu mstari wa pili. Mstari wa kwanza. Na bado ni mstari wa kwanza. Lakini jihadharini ili nyinyi wenyewe msije mkajaribiwa. Sawa? Kwa jambo la mwisho lazima ukumbuke, ukienda kumrejesha mtu, ukumbuke jambo hili. Mimi sio mkubwa kuliko yeye. Mimi sio nzuri kuliko yeye. Mimi ningaliweza kuanguka katika dhambi hiyo hiyo. Sawa? Na kweli ukielewa jambo hili, mimi nimewahi kukaa katika sehemu kama kiongozi ama feli kwa kiasi fulani, hajaniathiri, hajanibadilisha, kwa sababu ninajua ndio hata mimi kama kwa miezi ninaacha kunywa uzima wa Mungu, nikiacha maombi, nikiingia katika stress, nikimpa shetani nafasi, hata mimi ningeweza kuanguka katika hiyo. Sawa? Lazima uwe na roho ya unyenyekevu kuelewa kwamba wewe sio nzuri kuliko huyo mtu. Utofauti ya wewe na yeye tu ni kwamba wewe ulimtegemea Mungu sana zaidi. Sawa? Ulikuwa na unyenyekevu zaidi kwamba okay, ulijua hitaji yako ya Yesu zaidi kuliko yeye. Sawa? Lakini ukisahau hitaji yako ya Yesu, ukisahau hitaji yako ya chemichemi yake, kunywa maji yake, utafeli anguka haraka. So kiburi inatangulia maanguko. Sawa? Kwa lazima unaenda na roho wa upole, unaenda na hekima ya Kikristo, maono ya kiroho, sawa? Sio wa kimwili, wa kiroho. Na lazima uwe na hiyo unyenyekevu kuelewa, okay, hata mimi ningaliweza kuanguka katika jambo hili. Huyu mtu sio tofauti kuliko mimi. Na bado unajihadhari. Sawa? Kwamba usianguke wewe pia pamoja na huyu mtu. Amen. Sawa? Kwa tunaelewa lengo la urejesho. Tufanye nini kama mtu anaanguka katika dhambi? Tunarejesha.
Yesu aliongoza na upendo, aliongoza na huruma. Aliongoza na huruma kwa sababu alielewa hali ya mtu. Alielewa mfumo wa dhambi ambao watu wamekwama katika hiyo mfumo. Sawa? Na alikuja kuweka watu huru kutoka jambo hili. Lazima tuwe na hiyo huruma na upole na unyenyekevu. Sawa? Nitawapa mfano, okay? Nitawapa mfano. Ukielewa dhambi ukielewa jambo hili, itabadilisha kabisa jinsi unavyoona dhambi ya ulimwengu, dhambi ya watu wengine. Sawa? Nitakupa mfano. Tuseme Daudi, una nyumba yako, una mambo mengi pale, unaenda unasafiri siku mbili, unasafiri kidogo, unafunga nyumba yako. Wakati upo kwenye safari, unapigiwa simu na jirani. Daudi, Daudi, kuna mwizi aliingia kwenye nyumba yako, tumemkamata, tupo naye hapa, tumemkamata, njoo haraka. Alikuwa kwenye nyumba yako anaiba vitu vyako. Unaanza kuhisi nini?
Lazima nijisikie vibaya.
Unasikia vibaya? Unahisi kidogo hasira, unahisi kukosewa. Mtu ameingia kwenye nyumba yangu, anaiba mambo yangu. Okay, unasema okay, nakuja, nakuja. Unarudi, sawa? Uko tayari kuangalia nani huyu ambao ameiba mambo yangu? Tumpeleka kwa jela. Na unaogopa labda amevunja vitu vyako au sijui, unaenda kama okay, uone. Sawa? Una mtazamo fulani. Kuna hasira pale, kuna unahisi kukosewa, kuna unahisi hukumu kidogo, unamhukumu yule mtu. Sawa? Alafu unafika pale, kuna watu wengi wanamzungusha, wanamfunga huyu mtu. Unaingia pale, unaangalia ni nani huyu. Unakuta ni msichana wa umri 11 amekamatwa pale. Unamuuliza mwizi yuko wapi? Anasema ni huyu, ni huyu. Anaingia kwenye nyumba yako. Alafu unashangaa kidogo, okay. Unaanza kumuuliza, sasa kwa nini umeingia pale? Kwa nini umefanya hivi? Alafu alieleza, baba yangu ni mlevi, ni mbaya sana, amepiga mama yangu, amenipiga, amenifukuza, sina chakula, nilikuwa na njaa sana, sijajua nifanye nini. Niliona pale kwamba dirisha hajafungwa vizuri, nilijua labda kuna chakula fulani pale, nilikuwa na njaa kali, kwa hiyo niliingia pale, nilikuwa natafuta chakula. Okay. Sasa hisia yako imebadilika. Sasa unaanza kuhisi nini? Nini? Huruma. Hukumu inabadilika kuwa huruma. Kwa nini?
Kwa sababu alikuwa na njaa.
Kwa sababu umemwelewa. Umeelewa. Alafu unasema pole sana basi, usiibe, uombe tu. Njoo tu kwetu, ndio sema nahitaji mchele, sawa, njoo chukua, unahitaji sehemu pia kulala, okay, tutakusaidia, labda tupeleke polisi kwa baba yako. Si ndio? Inabadilisha kabisa mtazamo wako ukimwelewa mtu. Amen. Kwa hiyo lazima sisi pia tukielewa matatizo ya watu, tukielewa kwa nini wanatenda dhambi, tunapata huruma na tunapata pia suluhisho. Tunajua jinsi ya kumsaidia sasa. Umefahamu? Ukielewa kwamba mtu anafanya tu dhambi kwa sababu ana kiu, kwa sababu anakosa chemichemi ya Mungu, itabadilisha kabisa jinsi unavyoona watu wengine ambao wapo katika dhambi. Amen. Kipaumbele yako haitakuwa kumhukumu, kumwambia makosa yake. Kipaumbele yako itakuwa nini? Kumpeleka maji au kumwita kwa chemi chemi. Amen. Jamani, watu wamepotea. Sawa? Watu wamepotea. Yesu hakusema kwamba watu ni waovu kabisa na waasi wote na nini. Alisema watu wamepotea. Amen. Mtu aliyepotea hajui anachokifanya, hajui wapi anaenda, ni kipofu, haelewi, anahitaji maelekezo, anahitaji huruma, anahitaji mafundisho, anahitaji ufunuo ya Kristo ndani yake, kwamba Roho Mtakatifu yuko tayari kububujika pale, yuko tayari kumwingia, yuko tayari kumridhisha nafsi yake kabisa.
Kumpa furaha pale anapokosa furaha, kumpa amani pale anapokosa amani, kumuongoza katika uchumi pale anapokosa uchumi. Amen. Watu wamepotea na lengo la Mungu ni kuwarejesha. Amen. Huduma ya urejesho. Hata Matendo 3:21. Andika Matendo 3:21. Inasema ni lazima yeye abaki huko mbinguni mpaka utakapofika wakati wa kurekebishwa au kurejeshwa vitu vyote. Amen. Yesu amepokelewa na mbinguni, ametuma wanafunzi wake na Roho Mtakatifu kwa ajili ya urejesho, kwa ajili ya kurekebisha vitu vyote. Tena waraka wa Petro wa kwanza 3:18. Ilikuwa Matendo 3:21. Hizi nazisoma tu tupate kusikia. Wa Petro wa kwanza, waraka wa Petro wa kwanza 3:18 inasema, kwa kuwa Kristo naye aliteswa mara moja tu kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili awalete ninyi kwa Mungu. Mwili wake ukauawa, lakini akafanywa hai katika roho. Kwa yeye aliteswa ili aturejeshe kwa Mungu, ili awalete ninyi kwa Mungu. Amen. Moyo wa Mungu saa zote ni urejesho. Bwana asifiwe. Lakini sisi wa Kristo ambao ni wawakilishi wake tunafanya nini mara nyingi? Yesu aliadhibiwa kwa dhambi yetu, lakini sisi kanisa mara nyingi tunaadhibu watu. Yesu ametimiza sheria kwa ajili yetu. Sisi mara nyingi tunawapa watu sheria na mizigo mengine. Sikiliza, Yesu ametusamehe deni yetu yote, lakini sisi mara nyingi tunawakumbusha watu deni yao. Yesu aliketi na alikula pamoja na watenda dhambi, lakini sisi kwenye makanisa tunawaambia watenda dhambi wakae nyuma. Yesu alibeba hukumu yetu, alichukua hukumu yetu, lakini sisi tunahukumiana mara nyingi sana. Yesu alikaa kimya alipolaaniwa, alipopigwa. Sisi tunarudisha mbaya kwa mbaya. Yesu alichukua adhabu yote, lakini sisi tunaadhibu. Yesu alimpa Petro fursa ya pili, alimkana, alimpa fursa nyingine kuendelea. Sisi tunahukumu viongozi ambao wanaanguka na hatuwarejeshi. Kwa sasa swali langu, kama sisi kama kanisa tunafanya mambo haya, sasa kweli tunafanya kazi ya Yesu au labda tunafanya kazi ya adui? Bwana asifiwe. Ni sawa sasa kuhisi kidogo thibitisho wa kosa. Tunahitaji kutubu, tunahitaji kubadilika. Hatuwezi kuendelea hivi. Yesu amekuja kuchukua hukumu na sisi tunawahukumu watu. Sasa tunafanya kazi ya nani? Shetani au Mungu? Umefahamu? Lakini tunajenga makanisa, tunahubiri Jumapili, tunatoa sadaka, lakini mwisho wa siku kwenye moyo wetu tunafanya tu kazi ya shetani. Tunahukumu watu, tunatenga watu, tunaadhibu watu badala ya kuwarejesha. Uwe makini sana kama mhudumu, usiendelee katika mfumo huu wa dunia, mfumo wa sheria, kuhukumu watu. Lengo lako ni kurejesha.
Tufanye kazi ya Yesu, sio kazi ya shetani. Unafikiri kuna mtu yeyote ambao hastahili upendo wa Mungu na hastahili kurejeshwa? Unafikiri kuna mtu yeyote, Mkristo yeyote ambao ameanguka mpaka hastahili kurejeshwa? Dhambi gani ni kuu kuliko uwezo wa Mungu kurejesha? Bwana asifiwe. Tufikirie tu watu wakubwa katika Biblia ambao tunawataja kama watu wa Mungu. Sawa? Musa alikuwa murderer, muuaji. Si ndio? Aliua mtu. Daudi, mtu wa Mungu kabisa. Alifanya uasherati na aliua mume ya yule mke. Wakati alikuwa ametia mafuta, ni kiongozi na mfalme. Mungu akamrejesha. Moses pia Mungu akamrejesha. Elia alikuwa na hofu kubwa sana mpaka alidharau maisha yake, alitaka kujiua. Sawa, alikuwa depressed. Lakini Mungu akamrejesha. Aliendelea na huduma yake. Yona aliambiwa na Mungu nenda huku. Alikuwa mwasi, alienda huku. Lakini Mungu akamsamehe, akampa fursa nyingine, akamrejesha. Hakusema okay, tumache tu Yona tumchukue nabii mwingine aenda Nineva. Akamwacha Yona. Hata wakati Yona anakimbia huko, alituma samaki amlete, samaki kubwa amlete tena kwake. Amen. Petro akamkana Yesu. Akamkana Yesu. Siku ile ile ya majaribio yake. Akamkana Yesu. Lakini Mungu akamrejesha. Unajua Mungu alimkumbusha Petro dhambi yake. Alitaja tena. Alimwambia tu, unanipenda Petro? Ndio nakupenda. Unanipenda Petro? Ndio nakupenda. Unanipenda Petro? Nakupenda. Basi uchunge wanakondoo wangu. Alimrejesha tu. Alimkana mara tatu, alimpa fursa tatu kwa kumkiri. Amen. Paulo alitesa kanisa, aliua Wakristo, aliwatupa jela. Yeye alisema kuhusu yake mwenyewe kwamba yeye ni wa kwanza wa watenda dhambi. Sawa? Unataka kuwa wa kwanza? Labda wa kwanza wa utajiri au wa kwanza wa sijui nini. Yeye alikuwa wa kwanza wa watenda dhambi. Amen. Wa kwanza. Au tafsiri nyingine anasema chief of sinners. Kama chifu ya watenda dhambi. Sawa? Na Mungu akamrejesha, akamwita. Alimpa kazi ya kubwa sana kuwa mtume wa mataifa. Bwana asifiwe. Kwa nauliza tena, kuna mtu yeyote ambaye hawezi kurejeshwa? Okay. Mungu ni mvumilivu sana na ana uwezo kurejesha mtu yoyote kutoka dhambi yoyote. Sikiliza, dhambi haina nguvu tena, kwa sababu msamaha wa Mungu ina nguvu zaidi. Kazi ambayo Yesu amefanya ina uwezo kurejesha mtu yoyote, hajalishi ameanguka kwa kiasi gani. Amen. Unahitaji kubadilisha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu anataka watoto wake wote waliopotea warudi kwa Baba. Amen. Warudi katika familia ya Mungu. Nafikiri wote tunafahamiana na ile story ya mwana mpotevu, si ndio? Kuna baba ana wana mbili. Yule mdogo alisema, baba, natamani ukufe, nataka tu urithi wangu unipe. Alafu alitoka Alienda nchi mbali, alipoteza katika dhambi na uchafu, si ndio? Lakini tunajua hiyo story. Baadaye alijuta, alimkumbuka baba, alirudi kwake. Alipokaribia baba akamkimbia kwake, alimbatia, alimrejesha moja kwa moja katika urithi wake. Hakutaja dhambi yake, hakumkumbusha dhambi yake. Alisema tu, wewe ni mwanangu, tuende katika sherehe, urudi katika starehe yangu, urudi katika furaha yangu. Amen. Lakini kumbuka kuna kaka yule mdogo, kuna mwana mwingine. Yule mwana alipoona kwamba mdogo wake amerudi na baba sasa amechinja ng'ombe na wanafurahi, alisema nini?
Alisema mimi nimekuwa na wewe muda wote ukinichinjia.
Alianza kulalamika. Alianza sasa kuonyesha moyo wake. Sisi tunajua kwamba yule mwana mpotevu alikuwa mbali na baba, lakini yule mwana ambao alikaa pale kwenye nyumba ya baba alikuwa mbali sana na baba tu. Pale alionyesha kwamba hata yeye alikuwa anajali tu vitu vya baba. Hata yeye alikuwa anasubiri tu baba afe na apate urithi wake. Kwa nini hakufurahi wakati mdogo wake amerudi? Sasa tena anahitaji kugawa urithi wake. Yeye hakujali baba, hakumfurahia baba, hakujali moyo wa baba. Anaona baba anafurahi kwamba mtoto wake amerudi. Yeye anahisi tu hukumu, anahisi tu vibaya. Kuna njia mbili watu wanajaribu kuiba urithi wa Mungu. Moja ni kupitia uasi, kwenda kwenye nchi ya mbali, kupoteza katika dhambi. Nyingine ni njia ya dini. Unafanya vitendo, unajaribu kumtumikia Mungu, lakini moyo wako ipo mbali sana, unatazama tu kwamba utapokea nini kutoka kwake. Amen. Nasikiliza, kuna kitu kimoja ambao sisi katika utamaduni hii hatuelewi, lakini utamaduni huu wale ambao walisikiza walielewa sana. Yesu alitoa hiyo mfano kwa mchanganyiko wa watu. Walikuwa watu watenda dhambi, na walikuwa watu ambao walisema hawana dhambi, Mafarisayo na waandishi. Sawa? Anaongea kuhusu wale watu waliopotea, wamerudi kwake, wameshapokea neema. Lakini wale watu wa dini bado hawajarudi kwa Baba. Na ile story haimaliziki, inaisha tu pale pale, kwamba mtoto analalamika na baba anasema si unayo kila kitu kwangu. Lakini hatujui kama sasa huyu kaka anatubu au hatubu. Tunajua yule alienda mbali alitubu, lakini kaka hatujui. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anatoa mfano kwa Wafarisayo ili sasa wafikiri kwamba oh, anza sisi pia tunahitaji kutubu. Amen. Lakini sikiliza, katika utamaduni huu ya Uyahudi, kama mtoto mmoja anapotea, anaenda mbali, analeta aibu juu ya familia. So yeye alileta aibu nyingi, nyingi juu ya familia. Unajua, ilikuwa jukumu la kaka mkubwa kumfuata yule mtu mwingine na kumrejesha tena. Unajua hivi? Katika utamaduni huu ilikuwa jukumu la kaka mkubwa kuenda kumfuata mdogo wake na kumshawishi na kumleta nyumbani tena na kumrejesha. Lakini huyu kaka alikuwa anafanya kazi yake, alitimiza jukumu lake. Alikaa tu nyumbani na hakuenda kumtafuta ndugu yake. Amen. Na hii tena ni picha. Kuna Baba mbinguni, kuna sisi watoto wadogo ambao walipotea, na tuna kaka yetu mkubwa ambao ni nani? Yesu. He? Alikuja toka nyumbani kututafuta na kuturejesha kwa Baba. Amen. Halafu ametupa sisi kazi hiyo hiyo, kwenda kwa watu kuwarudisha kwa Baba.
Kutafuta roho zetu.
Amen. Hakuna utofauti katikati ya wewe na watu wa dunia kuliko wewe umeshapata ufunuo, yeye hajapata ufunuo. Wewe umeshaelewa neema na karama ya Mungu na umemwamini. Wao bado hawajajua na bado hawajamwamini. So watawezaje?